Mbuga ya Amboseli ni makazi ya tembo wanaoishi kwenye makundi nchini Kenya. Lakini mbuga hii pia ni makazi ya wanyama wengine wakiwemo twiga, pundamilia na wengineo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, Wizara ya Utalii ilizindua tamasha la kuwapa ndovu majina. Tamasha la majina ya tembo liliwavutia wafadhili waliochangia shilingi milioni 16.5 zitakazotumika kwenye mikakati ya kuhifadhi mazingira.
Kila jina tunaliuza kwa dola 5,000 na pesa hizi zinaenda kwa kuhifadhi ndovu hawa, kwa kuangalia kuwa tunawapa maji, tunaangalia kuwa tunawavisha zile kola wasende nje ya mbuga ya wanyama kwa sababu wasiathiri wanadamu na mashamba yao. Kwa hivyo hii ni mipangilio ambayo tunafanya ya kuweza kuhifadhi ndovu na pia ya kuweza kukusanya pesa kuhifadhi hawa ndovu.
Shughuli hii ilianza kwa kuwavisha tembo mkanda maalum wenye kifaa cha kuweza kuwafuatilia wanapokuwa mbugani. Mkanda huu unawawezesha wataalamu wa wanyamapori kuwafuatilia ndovu ili kuweza kujua waliko na iwapo yupo aliyepotea inajulikana kwa urahisi. Baadhi ya waliopata nafasi ya kuwapa majina tembo hao ni wadau wa kampuni mbalimbali. Wafadhili hao walipewa cheti maalum kilichotengezwa kwa mikono na picha ya tembo waliyempa jina.
Kila ndovu tukimpata na wakati alizaliwa kuanzia miaka 4 kwenda mbele, kwa sababu ndovu akizaliwa wanazaliwa na masikio haina alama yoyote, wakianza kupita kichaka wanapata alama ya masikio, so tunapiga kushoto na kulia, na ndio kisa na maana tunawajua wote. Na ni utafiti tumefanya kwa muda mrefu, na ndio dunia nzima inajulikana kiutafiti wa ndovu, na ndio sababu sana sana hata watu wamekuja kufanya naming ya ndovu hapa, kwa sababu ndovu wa hapa wanajulikana historia yao.
Baadhi ya ndovu waliopewa majina ni pacha, wengine waliozaliwa mwaka 2020 na waliokomaa na meno marefu. Dhamira ya Wizara ya Utalii ni kuchangisha shilingi milioni 100 zilizopangiwa juhudi za kuhifadhi wanyama, hususan tembo walio katika hatari ya kutoweka. Kwa sasa idadi kamili ya ndovu nchini Kenya ni 36,000. Wakazi wa Amboseli wamechukulia vipi hatua hii?
Sisi ni watu ambayo tunategemea watalii na tumeona hizo naming of festival ya ndovu zinavuta watalii kwa wingi, na watalii wakiingia mbuga wanyama wa Amboseli, hata sisi community tunafaidika. Tumekuwa jirani kabisa wa KWS, hakuna kitu ambaye anaweza kufanya kabla hatujajulisha sisi, kwa hivyo ni kama tunaenda pamoja vizuri.
Tumekuwa na upungufu wa wageni wakati corona ilipoanza, lakini kwa sasa tuko na matumaini ikielekea kwenda chini itaweza kuwa na ongezeko fulani na watu wataweza pata ajira na biashara zinaweza imarika pia. Na pia tuko na community rangers wenye wameajiriwa kwa community wa kusaidia KWS. Story na poaching imekuwa imesahaulika.
Ndovu ni mnyama mpole ambaye kama si watu watamsumbua, unaweza kaa na yeye, unaweza kaa karibu na yeye, unapika na hata ukisimama kwa boma, ikiwa hapo nje ya boma haiwezi haribu chochote. Maybe iwe wewe umeenda kuguza, lakini usipoguza ndovu utakaa na yeye kwa usalama tena sana.
Tamasha hili litafanyika kila mwaka. Idadi kubwa ya tembo inapatikana kwenye mbuga za kitaifa za Tsavo. Ujangili unaripotiwa kupungua na idadi ya ndovu imeongezeka kwa asilimia 21 tangu mwaka 2014.